Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Leo tuko hapa kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Jaji wetu mfawidhi wa kanda hii ya Mbeya. Kwa ujumla tumekuja kukabidhi vifaa hivi ambavyo vina thamani ya zaidi ya milioni 17. Tunapozungumzia thamani, maana yake tunaangalia value for money ya kitu kilichopo pamoja na fedha iliyokwishatumika. Ni ukweli usiopingika kwamba Tanzania imegawika katika mihimili yake mikuu mitatu, na huu ni muhimili mmojawapo katika mihimili mingine mitatu, kwa maana muhimili wa mahakama ambao una uongozi na uko na unajiendesha wenyewe. Lakini lazima mfahamu kwamba na mimi kama mkuu wa mkoa nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndiye pia mkuu wa muhimili mwingine, yani ule muhimili wa executive. Sasa kwa maana gani tunapofanya vitu hivi hatufanyi eze Chalamila, hatufanyi kama Mama Mtunguja kwa maana rasi wa mkoa wetu wa Mbeya. Tunafanya pia kumwakilisha rais ambaye kwa sheria tu za jumla ndiye mlezi mkuu wa taasisi zote za serikali. Tunapozungumzia mlezi mkuu wa taasisi zote za serikali, maana yake mahakama, magereza na taasisi zingine zote, yeye ndiye mkuu wetu. Lakini tunachokifanya kisheria ni kwamba kila taasisi itafanya kazi bila kuingiliwa, au kila muhimili utafanya kazi bila kuingiliwa na mamlaka nyingine. Na hii tafsiri yake isiwe kwamba muhimili wa serikali unataka kuingilia mahakama. Tulichokifanya sisi pia katika mkoa wetu, itashangaza sana kama wenzetu wa magereza watapukutika na kufa kwa ugonjwa huu mbaya sana ambao unaambukizwa na virusi vya korona. Kwa hiyo ni ushauri wa kimahakama kwamba lazima pia kuwe na installation ya vifaa kama hivi kule magerezani ambavyo pia vitakuwepo kwenye mahakama, na kwa hiyo katika uendeshaji wa kesi kunakuwa kuna vyombo hivi kwenye mahakama na kunakuwa pia kuna vyombo hivi magerezani. Kwa hiyo wanaonana kirahisi, na hiyo ndio maana ya mahakama mtandao. Kwa hiyo tunaomba kabisa itafsiriwe kwamba lengo letu tunataka kuponya wenzetu walioko kule gerezani na ambao tukiwaruhusu wakaja hapa mahakamani inawezekana ikaja kuwa senta kubwa sana ya maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Jaji Mfawidhi kwa jitihada zako kubwa sana za kuhakikisha unaiunga mkono serikali yetu kuhakikisha tunapunguza maambukizi makubwa ya maradhi haya ambayo pia hata Mbeya hatujashuhudia maambukizi makubwa sana. Lakini pamoja na kwamba hatujashuhudia maambukizi makubwa sana, si vibaya hata kidogo kuendelea kuchukua tahadhari ambazo zitaendelea kuzuia in case kesho kukawa na maambukizi haya makubwa.
Mimi naitwa John Utamwa, ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya. Kwa niaba ya Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, ninashukuru sana kwa ushirikiano ambao uongozi wa mkoa wameutoa kwa mahakama. Ni kweli kabisa kwamba mahakama tumeanzisha mfumo wa mahakama mtandao ambao sasa unatumia vifaa vya kisasa, na shida kubwa hasa iko kwa wenzetu magereza, na ndio maana tulifanya mawasiliano na mashirikiano kwa ajili ya kupata vifaa vya kuwezesha mahakama mtandao kule gerezani. Sisi mahakamani vifaa vinaweza vikawepo, ingawa sio vingi, lakini hasa shida kule magerezani, na hasa katika kipindi hiki cha vita dhidi ya corona, wale wenzetu kule wanahitaji sana hivi vifaa, na ni kundi ambalo ni kundi linapaswa kulindwa sana, kwa sababu wao wanakaa kwenye mkusanyiko wakati wote, na wanapokuja mahakamani na kurudi kule wanaweza kuambukizwa huko au wanaweza kuambukiza wenzao huko. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu mkuu wa mkoa kupitia vyombo vyake vya kiserikali ameweza kusaidia kupatikana kwa hivi vifaa kwa ajili ya kupelekwa huko magereza, na sasa ametukabidhi laptop 9 na skrini za TV 11, na bado ameonyesha kwamba kuna juhudi zinafanyika Nadhani hili kwa mkoa wa Mbeya ni ukombozi mkubwa sana, hasa kwa wenzetu wa magereza, kwa sababu vifaa hivi vitatumika kwa ajili ya magereza. Na nadhani hii sasa ni ushirikiano mzuri na ni mkubwa, na labda ni mfano mzuri sana wa kuigwa, kwa sababu kwa njia hii sasa magereza watasaidiwa sana, haki zao zitaenda haraka, mashauri yao yataenda haraka bila gharama. Lakini pia hata wale ambao wako kwenye magereza ya mbali na mahakama ambazo ziliwatia hatiani wanaweza kusikilizwa hata kutoka huko mbali, na watakuwa wameokolewa sana kwenye gonjwa baya hili la corona. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ndugu yangu, nakushukuru sana kwa msaada huu, na nadhani huu ni moyo wa kuigwa sehemu nyingine nyingi. Nawashukuruni sana, asanteni.